Lakini cha msingi ni kulinda zile afya zetu. Mijiti inatibu, hakuna mtu mwenye utata kwamba mijiti haitibu. Lakini sasa kwa utaratibu gani? Ndicho ambacho kinazingatiwa katika tiba. Mjiti huu huu kwangu mimi unaweza ukanitibu, lakini kwako wewe ukakuharibu, kwa sababu kwanza unategemeana na hali yako ya afya.
Kakuletea hata nisaidie
Dawa yote lazima ini ndio litakaloumia au figo.
chini,
Kila dawa kwa sababu ina njia yake ya kuweza kutoka katika mwili. Kuna dawa zinatoka kwa njia ya ngozi, jasho. Ndio maana ukila baadhi ya dawa pengine kwenye mkojo unasikia harufu kama zile za penisi na nyinginezo.
nilisikia harufu
Nyingine zinatokana na figo, ndio linapambana kwanza, ini ndio linapambana.
moyo unaenda
Sasa unapokuwa wewe unajilia tu haya madude, ushanifahamu?
shamba, nguvu ya kiume tena.
Mwisho wa siku sasa unatafuta tatizo lako, linakuja kubainika kumbe lile tatizo liliwahi, lingeliweza kutibika endapo ungeliliwahi mapema. Lakini umehangaika kwanza, hujafanya hata kipimo kimoja. Wewe moja kwa moja tukikuta dawa hii leo ya mifupa unachukua, kesho umekuta dawa ya ngozi unachukua. Umeona? Kwa hiyo unakutia wewe kila unapokwenda unachukua. Wewe unajiua. Siku unaokwenda kufanya vipimo ndio unaonekana kila kitu kimefeli. Sasa ndo hapo ndo unapojuta sasa. Unatafuta kipi kilikuua. Kumbe tokea mwanzo mwenyewe ulikuwa unafanyaje? Unajiua pasi na wewe mwenyewe kujijua. Kwa hiyo tunapoona hivi katika masoko, katika misikiti kama hivi, tunakwenda na vitu kama hivi, sio kwamba jamani hatupendi kazi za watu. Kama ni utaratibu wa kuuza dawa, serikali umeuweka kupitia Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Lipo, unakwenda, mimi nataka kuuza dawa, sehemu yangu itakuwa sehemu fulani, ili mtu ikitokea kwamba kadhurika, basi anajua anakufuata wapi, au wewe mwenyewe unajua unaenda kumshtaki wapi. Kama katika baraza, serikali inafuatilia. Serikali ipo kwa ajili ya kulinda haki zetu kama raia. Ndio maana Wizara ya Afya ikaweka hili Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Zamani ilikuwa waganga hawasajiliwi, lakini sasa hivi wanasajiliwa, na ni mashahidi wenu, baadhi ya mitaa yenu wako mnazikuta tiba za asili, kuna vituo vya tiba asili vilivyosajiliwa kwa taratibu kabisa. Mtu anafanya shughuli zake na leseni anapewa, lakini mtu anafata taratibu. Na wale kwa nini ni taratibu? Kwa sababu tunawafuatilia, tunawakagua, tunawafahamisha namna ya utengenezaji wa hizi dawa. Kwa dawa hii inawezekana ikawa ni nzuri, lakini kile kitendo cha kuweka hapa ikapigwa na jua tu tayari ishaharibika. Yaani inatengeneza bomu jingine. Umeona? Kwa hiyo ndio maana hata duka dawa za kisasa pengine huwezi kukuta dawa inauzwa sokoni tu, mtu kapanga mapanado yake, ma Ampiclox man. Kwa nini? Kwa sababu zina mazingira yake maalum, zinatakiwa zihifadhiwe kama dawa. Huu mzizi ni mzizi, lakini once ukisema unataka kuutumia, na maana si mzizi tena, ni dawa hii. Kwa hiyo lazima uheshimu, unausafisha. Umeona? Wakati mwingine mzizi unawezekana ndo kama hivyo, umeona huu vile unakatiwa, lakini pale ulipo kama palikuwa pana kinyesi, ng'ombe kanya, kuna bakteria anaitwa E. coli. Kwa hiyo E. coli anafanyaje? Unamuingiza humu. Ukimtia tu kwenye tumbo, jambo la mwanzo unaharisha. Ukimuuliza mbona dawa inaharisha, anakwambia ndo inaanza kufanya kazi hiyo. Umeona shida hiyo? Yaani kila unapotengeneza mazingira mtu na yeye ana. Kwa hiyo jamani, mtuelewe. Na nyinyi ndio wa mwanzo mnaokaa mkitoa vikombe mnakunywa.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.